Wameroga uwanja, sisi tunahama, tunaondoka, tunaachia uwanja wao.
Hamtaki hata kusikia hizo habari.
Hatutaki sisi. Nisikilize. Sheria inaruhusu. Kama unaona kuna shida watu wanahujumiwa kwenye uwanja wanaondoka. Kwa sisi tumepanga. Basi tunalipa hela yetu. Tunatembea na kodi yetu mfukoni. Sisi tunaondoka, tunaenda kwa ndugu zetu Chamazi. Bora tupande magari manne manne Chamazi kuliko zama kama hizi. Fitina zimeanza leo asubuhi, kama mliona KMC anang'ang'ania kufanya mazoezi kwenye uwanja, na mimi nilijua tu kama leo ushindi utakuwa shida.
Sio kiwango cha JKT kimekuwa bora leo kwenye kuzuia Mandala.
Kwa hiyo JKT sio bora kote, bora kwa Simba. Kote huko sio bora kote, ikae bora kwa Simba.
Wanasema anapacheza na timu kubwa wanazikamia kama hivi.
Ahadi waliopewa, nisikilize. Ahadi waliopewa, sio ambaye akitoa sare na Simba hapo milioni 20, wakachukue sasa kwa GSM.
Kumbe.
Wakachukue. Sare sio wanajiua pale leo. Wako wanadondoka mtu kaja guu la shingo ili apate sare. Simba timu kubwa, popote utake usitake, pointi 3 utatoa kivyo vyote. Hii kauli inarudia kila siku. Unapoambiwa timu kubwa kuna vitu vingi, yani timu kubwa taka usitake pointi 3 utatoa.
Mwamuzi wa leo namzungumziaje?
Ndio hiyo hapo uone. Yaani taka usitake pointi 3 utatoa. Hiyo dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata jioni. Simba sio timu ya kuikatia tamaa.
Mandala anasema refa alikuwa familia kwa
Sio familia, mpira si dakika 90. Kwa hiyo kama mchezaji anakatwa kwenye box aachwe. Faulu inatokea kwenye box aachwe. Na kuuliza nyinyi waandishi. Faulu inatokea kwenye box aachwe.
Kwa hiyo mwanao kwa macho yako ile ni faulu Mandala.
Na kuuliza swali wewe, kote tuliangalia mpira na mpira mchezo wa wazi. Huku mpira upo, huku mpira upo katikati, huku mchezaji anamfanyia faulu kwenye box, anamvuta shati makusudi, refa aache. Mpira ni professional. Kocha akasomea mambo ya mipira, anajua sheria kitaalamu tunaita rules of football. Rules of nini? Football. Kwa hiyo haachi kufuata sheria kisa nyinyi waandishi. Yaani refa asifuate sheria kisa kusemwa na waandishi. Hawezi. Yaani taka msitake. Simba pointi 3 lazima tunachukua na tunaondoka. Na huu uwanja tunahama. Uongozi wa Simba, natoa ombi mimi hapa. Au wana Simba tushagundua huu uwanja washaanza kuchezea. Tunatakiwa tuhame turudi tende Chamazi kwa ndugu zetu.
Mapema tu.
Mandala, kituo kinachofuata ni Singida. Kwa Simba huyu ilionyesha kiwango cha leo dhidi ya Singida ambaye amejipapatua msimu huu. Nafasi ya 4 si haba. Unaionaje mechi hiyo dhidi ya?
Ili uelewe kwa nini tunasema uwanja watu wameuchezea. Shangaa Kagera tunashinda goli 5 hapo tunapata ushindi kwa shida. Watakuwa ujiulize hilo swali.
Mpaka gasi upo chini chini kule.
Nauliza swali, yani unatakiwa uelewe kwa nini tunasema uwanja umechezewa. Kagera tunashinda ushindi mkubwa. Wewe Simba ya Mpanzu upate goli la penalti, kuna kitu kimewekwa hapa. Mimi na hakuna. Simba ya Mpanzu wa mpira draft linapigwa chips mayai. Yaani kuna pasi zilipigwa pale, mara mwisho kuiona ilikuwa Manchester na Manchester na Barcelona UEFA. Pasi zilipigwa kule nyuma kule. Draft pass kwa zinapigwa tu zimeenda. Yule Mpanzu hatari. Yaani Simba ilikuwa kama mboga iliyokosa chumvi. Mpanzu alivyokuja kaongezea chumvi. Lakini watu wameshirikiana kwenye uwanja. Tunahama uwanja, tunahama.
Vipi Joshua Mutale?
Kwa hiyo Mandala, mnataka kukimbia geto lenu?
Tunahama kwa sisi wapangaji.
Geto au umefia geto?
Mpangaji nisikilize. Mpangaji anatembea na kodi mfukoni. Popote anaenda. Yaani mimi natembea na kodi yangu. Tunahama. Sasa tuweze watu watuletee si fiti na sisi tunaangalia tu hapa.
Nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza kuambia karibuni geto. Leo geto mnaliona chungu.
Tunakaribisha kweli yetu. Kumbuka sio watu wapangaji. Sisi tumepanga na wale wamepanga. Lakini inawezekana wewe mpangaji mmoja ukajipendekeza kwa baba mwenye nyumba mkatufanyia madudu madudu ili sisi tusipate nini matokeo. Walichokifanya Yanga ameshirikiana baba mwenye nyumba.
Iza.
Tunahama uwanja tunaenda Chamazi.
Kwa hiyo kati ya Simba sasa na Yanga, nani mwanaume ambaye atabaki geto?
Singida.
Nani mwanaume?
Ambaye atabaki geto?
Nani? Nani?
Hamna mwanaume, wote si wanaume. Wote si wanaume. Nani mwanaume, mwanaume nani? Tunahama, tunarudi Chamazi kwetu. Kwa baba mdogo wetu.
Nimekuuliza Mandala, kinachofuata kituo ni kwa Singida Black Stars. Mnaonaje mchezo huu, mtatoboa kwa Simba hii papatu papatu?
Simba papatu wapo, mpira hujauona? Ndio shida jamani, nyinyi waandishi wanawake, nyinyi mipira mjui. Wewe mpira hujauona bwana?
Sasa magoli yenyewe kwa mbinde wana mpaka penalty sijui nini.
Sio magoli kwa mbinde. Unajua two different. Sikiliza, ngoja.
Muhimu kwa tatu amekujibu.
Kitaalamu, ngoja, kitaalamu. Mpira una vitu viwili, kuna mpira uwanjani, alafu kuna kupata magoli. Simba mpira umecheza mpira mkubwa. Ball position ya asilimia 67.9. Kwa hiyo Simba amepiga mpira mkubwa, matokeo swala lingine. Yaani kufunga goli, kuscore swala lingine. Lakini mpira Simba amepiga mpira mkubwa. Huu mpira tuliopiga hapa mpira mkubwa.
So shida zenu kabisa hizo.
Sio shida zetu, ila tushagundua alichokifanya na tunaondoka tukai hapa. Tunawaachia jumba lao. Jumba lao bovu tunaliacha.
Wenye ghetto tena.
Tunaliacha jumba lao bovu wakae. Na uchai wao sisi tunaondoka. Wachawi wakubwa. Wachawi wao wajui. Wao wajui wachawi.
Kuja hao tu hapa Simba anapata matokeo kwa shida shida. Yaani kuja hao tu tayari kumeharibika kila sehemu, kila siku. Wewe hujaona watu hawajaja leo asubuhi kufanya mazoezi watu hapa. Wameshirikiana na ndugu zao, tunaondoka.
Uwanja wao wabaki na watu wa Bure FC. Sasa tukaangalia viwanja vingine.
Na kwa tafsiri hiyo maana yako ni kwamba walichokifanya KMC ndio sababu yenyewe kuchelewa kupata goli.
No doubt, huo ni ukweli kwa sababu wewe haiwezekani umenikodisha nyumba mimi alafu nakukuta chumbani kwangu na kitandani kwangu.
Kwa namna gani na wacheze?
Unatafuta nini?
Lengo lako nini? Umenikodisha niachie niwe na mamlaka kwenye hiyo siku. Mimi nina mechi, huwezekani asubuhi wewe ukafanya mazoezi, hivyo vitu ambavyo havipo.
Alafu umejipatia muda wa kuingia.
Watakuwa waheshimu mchezo wa mpira wa miguu, taratibu zote wanazijua. Lakini hao vyamba mkumbe baada ya kuja hapa tu ndio hivyo vinaanza kutokea. Mbona hapo awali tumecheza mechi ngapi? Mbona KMC kucheza hapa mazoezi asubuhi kabla ya mechi? Kwa nini wacheze leo? Maana yake wanaona moja kwa moja hawa vyamba mkumbe kuna kitu walielewana na ndio maana wamefanya siku ya leo.
Ni kwa nini wasiende mazoezi siku ya Yanga? Ni kwa nini wasiende mazoezi siku ya Yanga?
Wao binafsi kama hawataki sisi tubaki kwenye uwanja wao, watuambie sisi tuna pesa tunaenda kukodi sehemu nyingine.
Tuondoke, tunaondoka.
Viongozi mkala nyoya hapa.
Ya, inawezekana kwa sababu hao vyamba mkumbe inaonekana wanashirikiana na hata tulipokuwa nao wanaomba tu muda wote wanabana Simba afungwe. Sasa tunawaambia Simba siku zote usimkatie tamaa mpaka mechi ishe.
Watu wengi wamekuwa wakizungumza penalti ambayo Simba kaipata kama ina walakini na mashaka hivi.
Walakini wewe unafikiri unamkuta mtu ulifikiri yule mstimu wa
Walakini unatoka wapi?
Au ndo mkubwa akosei?
umeme? Ah, ngoja, ule mstimu wa umeme wamuulize yule mstimu wa umeme unaong'ang'ania.
Walakini unatoka wapi?
Wewe Mnandi umeionaje?
Penalti ni halali, haina ubishi, jamaa amemng'ang'ania jezi mpaka chini. Wote tumeona.
Ona shetani penalti umeiona mnyama?
Haya, yule ana mpira.
Sasa hivi wanashinda kwa penalty. Ila mimi nataka niwaambieni ukweli. Tarehe 28 anacheza na Big Star. Ndo anaenda kupoteza. Na Simba tarehe 28 akimfunga, wanikate masikio yangu mawili na serikali isingilie. Tarehe 28 Simba ndo anaenda kupoteza kwa Big Star. Ila anyway haina tatizo. Nilikuwa naomba washabiki wa
Lakini hichi kitendo tulichokiona
Mechi ya
Simba
leo asubuhi,
pili Elie Mpanzu anaingia.
mnisamee kabisa.
Nataka kusikia comments kutoka kwako hapa.
Ya, tulikuwa tunamsubiri muda mrefu kwa sababu mawasiliano ya mitandao ya simu na mambo mengine yote yalikuwa magumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, antena imekuja, mawasiliano sasa yanaanza kukaa sawa sawa. Kwa hiyo sasa hizi watu watulie, tuendelee kunywa mtoli. Mpanzu ndo huyu na ameanza shughuli yake, naamini atakuja kutusaidia kwenye mechi ya kimataifa, tukiacha ligi kuu ni mazoezi yetu ya kimataifa. Kwa hivyo ambayo watu wameviona hapa ndio moja ya mchezo kuwa bora. Uwezekani umemnunua mtu alafu ukawa unashinda tu muda wote, ni vitu ambavyo haviwezekani. Leo performance ya JKT ilikuwa bora na Simba walikuwa bora, lakini mwisho wa siku kulemaa kwao na kupoteza muda ndio kumwagharimu mpaka kwenda kupoteza huu mchezo wa leo.
KMC na kushirikiana na
Joshua Mutale Budo anaonekana kuna namna akigusa mpira kama mashabiki
Nandi, fimbo za mikono tu, wasinifanye chochote hao.
Joshua Mutale bado ana stress za mashabiki, anatakiwa akakae akaangalie wapi anapokosea ili mradi kujiweka sawa sawa.
atulie, atulie.
Akiendelea kubaki hivi bado atakuwa na wakati mgumu sana ndani ya Simba. Mimi namshauri aendelee kuliona tatizo liko wapi ili kurekebisha kae ndani ya Simba. Akichemsha nadhani Simba hawezi kubaki Joshua Mutale.
Unaungana na mashabiki wa Simba ambao wanasema ni muda sasa wa Joshua Mutale kupateni.
No, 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 bado.
Hapana, muda ni bado, ila yeye atakuwa anapewa nafasi na mwalimu kwenye hizi mechi za mwisho, atakuwa endelee kumuonesha mwalimu, aache kuangalia mashabiki, acheze mpira, aangalie shida yake iko wapi.
Bado sana. Bado. Bado.
Nadhani na yeye ataelekea siku ya ahadi, lakini asipojitathmini sawa, hawezi kubaki ndani ya Simba kwa sababu Simba wanahitaji mtu moja kwa moja na click. Umeona ameingia Elia Mpanzu moja kwa moja anatupa kitu tunachokihitaji. Kwa hiyo na yeye Joshua Mutale ajitathmini kwenye hilo.
Nandi mnashinda lakini mnaungana kwa mbinde sana mnyama. Shida ni nini?
Ndio mpira, ukicheza na mtu ambaye hajanunuliwa ana haki ya kushinda kwa mbinde.
Ndio mpira huo. Ndio mpira huo. Ndio mpira huo.
Kuna watu wananunuliwa na ndio maana wanashinda. Sasa hizi wanatoa vifurushi kwa ajili ya Krismasi na mwaka mpya. Sisi hatutoe vifurushi. Sisi tunacheza mpira, hatutoe vifurushi vya Krismasi wala mwaka mpya. Na maana leo umeona game ngumu.
Wakina nani wanatoa vifurushi?
Si hao ndugu zetu vyamba mkubwa pale Bwawani, kesho kule wanashinda hata goli 8 kwa sababu si wanapangiana tu.
Au vyura, au vyura. Na magoli ya mikono, na magoli ya mikono.
Niache nifunge goli 7, goli 10. Wanaendelea kushinda, lakini lengo lao
Lakini wao pia wanaona kuna walakini kwenye mechi zenu hizi za mnapewa na mapenati, mnapewa foul sometimes.
penalti ni sehemu ya kosa. Ukifanya kosa ni adhabu kubwa, lazima uadhibiwe.
Ni sehemu ya mchezo.
Nadhani uliona wamefanya kosa, wameadhibiwa. Lakini muda wote walikuwa bora, wanapoteza muda, lakini kupoteza muda walitaka kuwaiga wale Waarabu.
Ni sehemu ya mchezo.
Mwisho wa siku wamefeli. Waarabu wamepigwa dakika za jioni, wao wamepigwa dakika za jioni. Utofauti kwamba kwenye dakika za nyongeza zilikuwa hazijaisha, Waarabu zilikuwa zimeenda ukingoni kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya Simba, haiishi mpaka iishe.
Ishe.
Kwa hiyo usipige hesabu Simba ameshapoteza.
Ndio kauli mbiu.
Kwa hiyo wao walikuwa wanataka sare, kesho washinde kule kwenye bahasha zao, ili mradi wakae kileleni. Kukaa kileleni bado wasubiri mechi hiyo ya Singida ambayo wanaitaka wao, na hiyo ndio tunaitaka kuliko wanavyofikiria wao.
Nandi, moja kati ya kitu ambacho kinazungumza hivi sasa ni mbio za ufungaji, na tumeona Prince Dube amewaka, amekuwa wa moto leo. Ateba hajafunga, pengine kama shabiki wa Simba waoni kwamba kiatu mnaweza
Sisi hatuangalii.
Kiatu kiko pale pale, sawa? Kiatu kiko pale pale. Kuna watu wana goli 8 huko. Kuna watu wana goli 8. Yeye ndo kwanza ana goli 4. Hajawahi kuwa top scorer hata namba 2 wa ligi. Anatusumbua nini yule?
Gari linaonekana limewaka.
Gari halijawaka lile. Gari bado la kusukuma.
Bado sana.
Umekuwa
Magoli hayo, magoli.
Bado, bado, bado.
Hayo magoli kayafunga wapi? Magoli 4 amewafunga wale wale wa kununuliwa tu.
Bado.
Wote kampuni moja.
Mechi ngapi?
Sasa kuna timu hamna.
Gari limewaka mechi ngapi?
Kwa binafsi Dube muda wa kumwangalia, muangalie kwenye mechi zinazokuja, kwenye timu ambayo haijadhaminiwa na GSM.
Gari limewaka kwa mechi ngapi?
Lakini kwenye hizi anapiga tu.
Mpaka sasa kuna goli ngapi?
Yaani Dube saizi utamsifia anapiga kwa sababu timu zote zimedhaminiwa na GSM, anapiga tu. Sio kwa kumlaumu Dube saizi.
Shukrani sana.
Asante sana.